Mimi sikutegemea kama mtakuja kuniona kunishukuru. Niliyoyafanya haya si mimi, bali ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Shukrani nyingi zimwendee Mwenyezi Mungu aliyetuumba na ndiyo mwenye jukumu kubwa la kusamehe. Sisi binadamu hatuwezi tukasimama badala ya Mwenyezi Mungu. Niseme tu nimetimiza wajibu wangu, lakini nashukuru kwamba nimeamua kuishi maisha mapya ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, na yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo. Mimi nawatakia tu maisha mema ninyi pamoja na wale wengine wote waliokuwa wamehukumiwa kunyongwa, wale 61. Maisha yetu sisi ya binadamu ni ya kupita, yana kuanguka na kusimama. Kwa hiyo endeleeni kumtegemea huyo Mwenyezi Mungu, mkafanye kazi. Ni mategemeo yangu nitaona sasa hivi magita ya kiunguruma, mkifanya kazi kwa ajili ya riziki yenu, mkafanye kazi.
Hapa kazi tu.
Haya, asante, haya, asante, haya, asante.
Tumepokea furaha kwa sababu kusamehewa ni kitu cha mshtuko, unajua. Tumepokea kwa furaha. Kwanza Mheshimiwa Rais alinisamehe kule. Nimekuja kutoa shukrani yangu ya dhati kutoka ndani ya moyo wangu. Kuja kumpa shukrani na kumuomba aniruhusu sasa kuanza kufanya kazi hapa. Kwa sababu ni awamu ya kufanya kazi tu hapa, na mimi lazima nifanye kazi. Kwa sababu nimesharuhusiwa sasa kufanya kazi. Wanipe muda kidogo, nitawatangazia lini nitaanza kuingia jukwani.
Tulichokuwa tunakitamani au tulichokuwa tunakihitaji leo tumekitimiza, kwamba tulihitaji kumwona Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kutoa shukrani kwa kile ambacho Mungu alimtumia kukitenda. Then baada hapo tuweze kupata ile fursa ya kuanza kutenda kazi, na tumeipata hiyo fursa. Kwa hiyo kinachofuata ni tutatangaza sasa, kwa sababu tayari tumeshapewa ile go ahead ya kufanya kazi. Kwa hiyo baada hapa tunarudi, kuna vitu tunaenda kuviweka sawa kwa ajili ya kuweza kuanza kazi moja kwa moja. Kwa hiyo lini tutaanza nitazungumza. Tulichokuwa tunakihitaji ndio hichi tumekifanikisha, kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kile ambacho amekifanya. Baada hapa tunakwenda kukaa na kuweza kupanga sasa mikakati kwa ajili ya kutoka kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo hii nitaizungumza kwa muda mchache, siku chache mbele nitazungumza.